Mimi kwa majina naitwa Florence Inzailu. Mimi ni mkaaji wa Menengai Ward. Na kitu ya kwanza mimi nashukuru MP wetu Gikaria kwa kazi yenye amenipea hii basari, kwa sababu inanisomeshea mtoto yangu. Kwanza wakati ameingia form 1, namshukuru. Nasema timu yake iendelee hivyo na MP wetu aendelee paga tamu mbili. Aendelee nayo kwa sababu ananisaidia mahali penye mimi singeweza, mheshimiwa ananishikilia. Na asante sana kwa ofisi yetu kuanzia chini, kwa sababu huwa inanikumbuka kwa mambo zingine. Na nashukuru hii bazari wakati nilipata, hakuna siku nimeshakosa, mtoto wangu anaendelea na masomo kama kawaida. Namshukuru sana, namshukuru na tena nashukuru gavana wetu Susan Kihika, tena alinipea basari, mtoto wangu akaendelea na masomo. Nashukuru sana, nasema asante. Yeah.
Kwa wale wazazi ambao hawaelewi mambo ya basari, unaweza wajulisha namna gani?
Mimi nasema wazazi ambaye wajui mambo ya basari wakumbuke ya kwamba basari ni kitu ya maana sana, kwa sababu wakati umelemewa kwa mzigo ingine na basari inakushikilia mahali penye umekosa kujua inakushikilia namna gani.
Pia hivi mami, kuna wale ambao wanapata basari ya mjumbe, basari ya MCA, basari ya governor, huwa inapatikana vipi kwa wale hawaelewi?
Mimi ningesema hivi kwa wenye hawaelewi wajue ya kwamba basari kuanzia MCA, MP mpaka kwa gavana wetu wanaangalia vitengele ambazo zinatakikana zichukulie hiyo basari, na hiyo basari inasaidia kwa kila mmoja. Yes.
Na maybe unaweza wajulisha kwa mzazi mmoja atapokea hizi basari zao wa viongozi wote.
Kwa wazazi wengine mimi nasema hivi, ukifatanisha vile inaenda, unaweza chukua basari ya MCA, unachukua basari ya MP na unachukua tena basari ya governor. Inasaidia mambo mzuri sana. Yeah.
Na swali langu ni kwamba baada unachukua haya basari, unakuja unailinganisha na yule yule mtoto wako ambaye unamsomesha.
Hii basari wakati unachukua ule mtoto ambaye unamchukulia aendelee na masomo vile inatakikana, kwa sababu hii inasaidia yeye mahali penye umelemea, hiyo basari inasaidia. Yeah.
Swali langu ni kwamba baada umechukua leo, tuseme for example leo umechukua basari ya msichana wako, kama next week pengine MCA atoe yake, utachukua bado ya msichana wako. Kufikia hiyo mwezi ingine maybe governor atoe yake, bado wewe mzazi, tuseme kama wewe mzazi mmoja uko na ule mtoto ambao unachukulia basari, hii basari yote inafikia tu ule mtoto wako bado
Inafikia. Ukichukua ya MCA, uchukue ya MP, unajaza ule mtoto wako na unajaza majina za kawaida.
unajaza ule mtoto wako.
Hiyo majina inaenda kwa kompyuta na mtoto anapewa basari kama kawaida.
Wakati unachukua ya MP
Hata ukichukua ya MP majina unajaza ule ule, na wakati wa gavana tena unajaza ile ile na jina ya inakuja ule mtoto, ni inasaidia.
unajaza ule ule, wakati ya governor ule ule. Kwa hivyo baada ya kuchukua hizi zote, gharama yako ya fee inaisha.
Sasa ukichukua hizo zote, wewe mambo yako serikali imekusaidia, na tuna appreciate our president ya kwa kazi ambayo anafanya ni mzuri, kwa sababu hii basari tunapata kulingana na mkono wake. Nasaidia. Mimi kwa upande wa MP wetu, hata wakati alipata MP, mimi ndio nilimuombea tukiwa hapa Karatina. Nikaombea MP wetu, nikasema MP wetu apate kiti ya MP. Na tena saa hii wakati anatafuta kiti ya senator, MP, senator wetu atakuwa Gikaria na tutampea, na tunamwombea Mungu amsaidie kiti ya apate. Yes. Hata pia gavana wetu Susan Kihika na appreciate her kwa sababu kuna nini yake bazari yake nilipata, na gavana wetu alifanya kazi mzuri, na tena ametupea shule ya Susan Kihika Primary Tunashukuru kwa sababu ametufanyia mambo ile hatungeweza kwa hii miaka yote, na Susan mahali penye iko, Mungu amsaidie azidi kukumbuka wamama kama sisi, kwa sababu shule tulikuwa tunapata maripoti ya watoto wamegongwa na magari kwa barabara, na saa hii tunajivunia Susan wetu na tunajivunia Gikaria wetu. Asante.
Kwa majina naitwa Didakus Odhiambo, tuko hapa Karatina na tumekuja kuchukua basari. Tunashukuru mheshimiwa kwa siku ya leo ambaye ametukumbuka kutulipia shule karo ya mwaka ujao. Atatupunguzia mzigo wa shule ya karo ambayo imekuwa ikituhangaisha sana, na amekuwa na sisi tangia form 1 mpaka saa hii mtoto anaenda form 4, na tunaona kwamba amekuwa akitushikilia. Tunamshukuru sana mheshimiwa. Yeah.
Kwa yule mzazi hapati basari, changamoto zile anapata ni kama zipi?
Unapata mtoto anafukuzwa, anakaa nyumbani, mzazi anajaribu kwenda vibarua, chakula inakuwa ngumu kwa nyumba, lakini inakuwa changamoto mingi sana kwa wazazi ambao hawana vibarua, labda mapato ni kidogo. Hii basari mwenye apati anakuwa na mzigo mzito sana. Hii basari inasaidia sana, inaokolea mahali pakubwa sana. Wale ambao wajapata wajikakamue waweze kupata, na wale ambao heshima ambao hawajapeana zao pia watangaza mapema, wale ambao hawajajua labda wajakuja kuchukua juu hawakujua, na watu waweze kuarifiwa na viongozi wao wa mashinani wakati basari inatoka, wasikuwe wachoyo kuambia watu wao. Kila mtu aweze kupata hii taarifa juu unaweza pata wengine wajakuja juu hawakujua, ndio maana hawakufika siku ya leo. Lakini viongozi ambao mheshimiwa ameandika hapa chini kuwa wanafikishia watu ripoti, wawe na hilo jukumu la kufikishia kila mmoja, ndio asiweze kukosa. Ndio.
Jambo la mwisho tu, kwa vile wako sasa analipiwa form 4, si ndio? Hapa kwa form 4 umepunguziwa mzigo kiwango ipi?
Okay, sijajua haswa hii form saa hii inaenda kutoa pesa ngapi, lakini kama last time nilipata kuna wakati nilipata 5,000, kuna wakati ilikuja niliona iliingia 7,000. Ni neema ya Mungu, ni kiwango kikubwa. Hiyo pesa ikiingia itakupunguzia gharama kubwa. At least ile pesa, hiyo pesa ufanyie kitu kingine. Ndio.
So ada yote ya pale shule yote ni kama inapunguzwa kabisa.
Inapunguzwa ingawa wangu wako boarding, Mungu amenisaidia. Ukiunganisha hizo basari za mheshimiwa na wengine unapata mzigo inapunguka na afford. Lakini bila basari I think singeweza kumweka katika boarding. Ndio.
Haya, asante sana. Na pia jambo la mwisho, umesema kuna basari ambayo unapokea mheshimiwa ya wengine. Kwa yule ambaye haelewi mambo ya basari, unaweza mfahamisha tu kwa ufupi?
Basari ni kitu ambacho kinakupunguzia mzigo. Hii pesa unaweza jaza tu upeane pale. Wakati unaenda pale shuleni unapata ile fee ambayo ulikuwa umeandikiwa, unapata umepunguzwa, deni limepunguka. Hiyo ndio maana ya basari. Si pesa zako umeweka pale, utapata imepunguka na ujue nani ameweka. Ni hizo basari jaza tu peleke pale, alafu utapata hii basari imekupunguzia. Hizo pesa zinawekwa kwa akaunti ya shule kwa jina ya mtoto wako. Hiyo ndio kazi ya basari, inatusaidia mahali kama hapo.
So kama kwa leo umepata basari ya mbunge ya mheshimiwa Gikaria, ni basari zipi zingine unatarajia siku yako ya usoni ama hiyo wakati mwingine?
Tukianza na MCA hapa chini, tupate governor, senator, sijui kama wanapeananga, sijaona ya senator, lakini kama iko yeyote ule ambaye amepewa pesa ya basari aweze kutufikishia. Hata kama rais angekuwa anapeana basari tungekuwa tunaziendea, lakini tunajua rais anafanya mambo yake kinjia ingine kutupunguzia hizo mizigo.
So bado umejumuisha hizi basari zote kwa ile fee yako ama ile pengine yale pesa ama ada unadaiwa pale shuleni unaipata inasalia vipi baada ya kupata hizi zote?
Okay, kwa 40,000 unapata labda unalipa kitu kama 15 ama 20. Inakuwa imepunguzwa sana. Basari zinasaidia zaidi. Yeah.
Ujumbe wako kwa wazazi?
Wazazi mjitokeze na msikose kupeleka watoto shule kwamba ati hamuna school fees. Hizi basari zinasaidia mahali pakubwa. Peleka mtoto shule alafu utoke nje, utege masikio mahali popote unasikia mheshimiwa wako. Mheshimiwa si mchoyo. Mheshimiwa wanapeana hizi pesa, na usiwache mtoto akose masomo, kwa maana msaada mkubwa ambao tuweza pewa mtoto sasa ni masomo. Tusinyime watoto masomo ati hatuna, ati sisi ni wapukara ama hatuna ujira ama hatuna pesa. Kwa hivyo peleka mtoto shule ajoin, alafu ingine waachia serikali ifanye kazi yake. Asante.
I'm Eric Moses. Ya, mi ningependa tu kushukuru sababu hii basari venye nimepata hivi, labda kama mzazi ilikuwa ongezee pesa ingine itamsaidia kidogo.
Wewe umepata basari gani hivi leo?
Mi nimepata basari ya college. I'm at Harvest. Yeah.
Na sasa unaelekea kiwango gani pale Harvest kwa shule ya masomo yako?
I'm a third year. Yeah, I'm a third year. Yeah.
So inamaanisha nini wewe kupokea hii basari? Wewe unajua zile changamoto ambayo mnapata.
Kwa changamoto sometimes unaweza pata kama ulikuwa umebakisha exam ya kufanya, lakini unapata hujalipa fee yote, labda unakaziwa kidogo, lakini sasa venye mheshimiwa ametupatia hivi basari tuko vizuri.
Shukran sana.
Kwa majina naitwa Philip Nyongesa, nimechukua bursary kwa Gikaria, nimefaidika sasa, naenda kulipia mtoto school fees. Yeah.
Wewe kama mzazi, changamoto huwa mnapata saa ile hamuna basari ni kama gani?
Tunasumbukana sana sasa. Unajua mtu kama mimi ni jua kali, saa zingine nalemewa na school fees. Nimelemewa school fees mara mara mingi sana. Hata saa hizi hata niko na balance kwa shule ya shilingi 7,000 ya last year. Sasa fomu itanisaidia, hii Gikaria, hii fomu itanisaidia. Yeah.
Ni changamoto gani mnapata kama wazazi saa ile mnakosa basari hapa mitaani?
Tunakosa ile changamoto tunapata ni ukosefu tu, hiyo changamoto ni kazi, kazi, kazi ndio hatuna. Kazi hatuna. Watu wengine ni jua kali tu, vibarua vibarua. Kama mimi nafanya kazi ya mjengo mjengo, inapatikana inakosekana, inapatikana inakosekana. Yeah.
Na sasa kwa vile umechukua basari, unaweza tujulisha ni basari ya kiwango gani, ya college ama ya university?
Na ya form 4.
Ya form 4.
Nimechukua form 4. Yeah.
So kwa vile uko na basari, matarajio yako ni gani sasa hapa mbele?
Sasa matarajio yangu ni mbele, sasa mtoto wangu atafaulu sasa. Matarajio yangu mtoto atafaulu sasa shule. Nitaclear last balance na alafu nianze hiyo mwaka. Yeah.
Na wale wazazi ambao wajui umuhimu wa basari, unaweza wajulisha namna gani?
Wachukue wakuwe na kura na wachukue basari. Wakuwe na kura kuchukue basari. Yeah. Yeah.
Asante, asante sana.
Mimi naitwa Peter Macharia, nimeshukuru sana Mr. Gikaria kwa sababu unaona form 2 first term na second term uliniokoa, na sasa tena umeniokoa. Asante kwa haka kitu, kwa sababu sikuwa na lunch.
Inamaanisha nini wewe mzazi kupokea basari saizi kwa mtoto wako wa high school?
Ananisupportigi sana. Kwa sababu sasa mimi ndio baba. Nimesikia anaongea kuhusu wamama wajane, mimi ni baba mjane. Sawa.
Na jambo la mwisho tu, kwa wale wazazi ambao wachukui basari, unaweza wajulisha namna gani?
Oh, hiyo wamechelewa, wamepoteza masaa. Hii inasaidia, ina boost. Sinaona kama hii sasa tuseme kama atanipea 5,000 na pale inatakikana 5750. Sinaona nitaongeza tu 700. Sinaona hapo niko poa. Asante. Kuna
Kwa majina ni Samuel Moriasi. Tuko hapa Kiratina kwa siku ya leo, tumeweza kufika huku, Mheshimiwa Gikaria ameweza kutusaidia bursary. Kama mimi naona inaweza nisaidia nipelekee ndugu yangu ndio iweze kumsaidia hizo siku za mbele. Ya kwanza tunapenda kushukuru mheshimiwa, ni hayo tu.
Niko na swali tu moja. Je, wewe kama tuseme wewe ndio guardian, sababu wewe si mzazi wake, si ndio? Hii kupewa basari ina umuhimu gani sana kwa wewe kwa sababu una play role kama ya mzazi?
Ina muhimu sababu hizo pesa zenye mheshimiwa atatumia kutupea itasaidia tu mahitaji ingine, na bado hizo zingine zenye mzazi tunapata saidie kwa watoto wengine, kwa mandugu zangu.
Hii changamoto ya fee huwa inawasukuma namna gani iwapo hujapewa basari?
Na unajua kuna changamoto, kuna wengine hatuna kazi kama wazazi wetu tuko chini, lakini sasa tunashukuru mheshimiwa sababu ametupea hii bursary, itasaidia. Haya.
Na
Haya, mwanzo sasa nitawacha siasa kwa sababu iko mtu rafiki yangu, nikiweka siasa sana tena kesho ataenda. Ni kijana kutoka hapa anaitwa Laban hapana Omtata, Laban Omsu, na mimi namshukuru kwa sababu to be honest, ile kazi Laban anafanya katika mambo ya kutetea haki na mambo ya katiba na mambo ya transparency, mambo ya uwazi. Laban ana kila asubuhi, leo asubuhi nimeamka mtandaoni nikaona ameandika ya kwamba kama ilivyo gavana na rais, watu wamezoea kama mimi, si ndio? Nikiona munipigi kura vile nimejipanga, naenda hapa hivi Bahati naleta, naenda Gilgil naleta, naenda Njoro, mkinikataa bado napigiwa kura. Akasema ni muhimu tuangalie kama rais anaenda term mbili, Ya miaka 5. Gavana anaenda term mbili ya miaka mingapi? Kwa hivyo ni muhimu hata MP na MCA asizoee watu, aende term yake mbili, aende akienda. And I think that is the right thing. Mimi nilipeleka mswada ikakataliwa bungeni. I totally agree with him that mbunge aende term ngapi na MCA aende term ngapi? Ndio kila mtu tusizoee. Kuna mahali ambayo wanatumia clan kama ndio gunzo ya uchaguzi. Ati wewe ukiwa unatoka kwa clan kubwa, wewe utachaguliwa milele na milele, amina, na hutawahi badilishwa whether unafanya kazi ama hufanyi. And I think what Laban is saying, that is the truth. Na yeye ni kijana wetu wa hapa, na yeye sasa ameingia sasa, ako hiyo kiwango moja na ule Okiya Omtatah, ameanza kuweka indicator ya kupita hata huyo Okiya Omtatah because he fights for the right and halipwi chochote na mtu. Akienda kotini kule, it is very expensive kwenda kotini. Either na yeye either hatafuti wakili na kuandika hiyo vitu ya kisheria. How I wish angeweza kupata nafasi siku moja apate katika kuingia katika hiyo kutengeza sheria, si namna hiyo? Kwa hivyo awasalimie, si mnamjua Msundi Laban ni kijana wetu wa hapa, si namna hiyo? Aongee tu dakika moja tumalize. Na saa ngapi saa hii? Najaribu kuharakisha ndio isifike saa 6, msituitishe lunch. Tunataka kuondoka mapema kabla saa 7. Kwa hivyo tuongeongee mpaka ifike lunch? Hapana, hatuwezi ongea mpaka ifike. Wacha tumalize kabla lunch haijafika, ndio msiitishe lunch. Haya, karibu Laban.
Okay, amjambo. Kwa majina naitwa Laban Msundi, mimi ni mkaaji wa hapa Kiratina. Na jambo la kwanza ningependa kushukuru mheshimiwa kwa kuleta shule. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukifight na tumekuwa tukikosana na watu wengi, lakini as for now I can see a school being built. Mheshimiwa, tunashukuru. Jambo la pili ni kwamba mahali hapa tumesimama ni uwanja ambao iko open na tuweze kufikiria long term, another 20 years to come, ni kwamba kama ikiwezekana, in your own creative way, kama hii shamba tunaweza ichukua ikuwe part of the school, is my prayer, ya kwamba tukiangalia future generation na tutashukuru sana kama and by the way we shall remember you forever, kama hii shamba ambayo tumesimama hapa kama inaweza kuwa part of the school so that now it can serve the purpose of the school. Asanteni.
Laban. Na ndio nawaambia that is a visionary person, sivyo? Ya kwamba ndio tuko na primary, si tumeenda secondary, pengine hata hii kiwanja ikikuja iserve secondary na pamoja na ECD, si itakuwa imemalizana na mambo yote ya mashule katika sehemu hii, na pengine siku moja twende kwa hata university. You never know. Si hii shamba iko hapa hii ya mzungu alienda, inakaa tu imepandwa miti tu. Kwa hivyo asante sana Laban, and I want to say thank you very much kwa kazi ambayo unafanya. Sasa tuko kwa kuingia kupeana basari, si ndio? Wale ambaye kweli last year tuliwakosea wachache wa university. We had set aside 17 million. The secondary school was too demanding. We had to reduce. So tukaona tukilipa form zote, I have around 7 million bado ya shule ya university, college na mambo mengine. If you had applied kweli hatukulipa yote. Tunaambia kila mtu tunalipa wale wanakuja kwa ofisi. Kama uli apply college, university na other courses ambaye haukulipiwa, tafadhali walk to my office. Jana nimekuwa huko chini Flamingo, wamekuja wamechukua karibu 500. Hivyo hivyo kama uli apply, walk to my office, form yako inatolewa na cheki unaandikiwa, kwa sababu tukiandika zote tutafikia mahali ambaye hatutaweza kuexhaust. Tunaelewana? Kwa hivyo samahani kwa wale ambaye hawakupata university. But for secondary hakuna shule hatukulipa, isipokuwa secondary zile za mbali hatukutaka kupeana checks kwa sababu hata hatujui, kwa sababu checks zingine zimelala tu pale kwa ofisi. Kwa hivyo kama wewe ni secondary na mtoto wako ako nje ya Nakuru Town East constituency na cheki yake haijawahi enda kwa ofisi, tafadhali the checks are still lying, kwa sababu hatupendi kutuma Na hatujui kama itafika, sivyo? Tunataka mzazi achukue apeleke, na kweli kama uko na shida si lazima uchukue cheki yako pale. So wale ambayo wanajua mfumo ya masomo, ninaanza kusema hivi, watu ya na kidogo tu niongee, wacha niwache hiyo hiyo, nitajipanga mwenyewe, si ndio? Wacha niwache hiyo. Watu ya form 3, kwa sababu hakuna form 2. Si namna hiyo, hakuna form 1, hakuna form 2. Kwa wale wameenda sasa, wale wangeingia form 1 si ndio wangekuwa form 2. So wale wako ni form 3. Kama wewe ni mzazi ama wewe ni mzazi, watoto ambayo wa chini hawana ID msiondoke kwanza. Kama wewe ni mzazi, mtoto yako anaenda form 3, twende pale kushoto na tupange laini ya wamama kando na wazee kando. Kama wewe ni mzazi na uko na mtoto anaenda form 4, tukuje upande huu wa kulia. Na hii tumesema haina chama, haina ukabila, haina form 4. Kama mtoto yako anaenda form 4, wa mama kando, na kama wewe mtoto yako anaingia grade 10, si ndio? Tuende pale karibu na ukuta grade 10. Wale wa mama ambaye na wazazi watoto wao wanaenda grade 10, tuende pale karibu na ukuta. Tumesema form 3 on the left, form 4 on the right, grade 3, grade 10 pale kwa ukuta. Kama wewe sasa ni university, kama ni university, sivyo? Tafadhali tuende pale karibu na ile gari ya white kwa upande huu mwingine, msiende upande ya form 3 pale pale, tusiende kwenye grade 10 wanaenda. Ama tufanye hivi, watu ya university colleges pale karibu na ile gari ya white, wale special wako na watoto special, wale wako na watoto special, tusikuje hapa. Watoto wote ambayo wametumwa na wazazi, watoto wote ambayo hawana ID, tusonge hapa katikati, mpange wasichana kando, vijana kando, watoto wote. Ulifanyika wewe jana ulipotea. Haya, tusimalize, tutamaliza na ule kijana mwingine. Nani uko wapi? Warren. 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 Umekuja na Warren? Warren, tafadhali msipange laini hii mrefu, tupange hata laini nne. Panga laini hata nne. Pole pole tu, msiwe na nini. Tusubiri tu, tutamaliza. Tusiende kule. Angalia,